Mzee bana, unasikia huko hivyo kwa bunge bana, jana kumekuwa na mangori aje, na penye saa ngori imekuwa inatokea ni so unacheki kuna hii report fulani enye Auditor General na Controller of Budget walichomoa ile wakisema that gava imekuwa ikispend maganji vibaya and especially ikikam ni kwa hii mambo ya procurement story ya SHA. So unakumbuka vile story imekuwa moto. Sasa unasikia huko hivyo kwa bunge, mimi hata nimekuwa nashangaa badala ya watu wa EACC wa take up this matter kuangalia hizo maganji kama ni ukweli zimetumika vibaya, usikii sawa bunge wenyewe ndio wanajipigania, na kwanza ujue wanapiga ofisi zenye ni independent eh. Usikii saa Kimani Ichung'wah amekuwa anaambia aje hizi ofisi mbili that you guys mnafahamu style up mazee, na mjue that county governments zimekuwa zikisuffer kwa sababu yenu, because ati wanasema asau ni Kimani Ichung'wah anasema that magovernors wanasema that hawawezi pata pesa ya kutumia kama hawajatoboka kwa hiyo ofisi ndio wapate hiyo budget yao ikiwa approved, na bado hata ikikuwa approved ama bazenga kwa hizo maofisi bado wanataka mastori za cashbacks. Na sasa usikii bado Junet amekuwa anasema ati vile hizi ofisi zikicheza zinaweza lead the country into an anarchy. Bana Kimani Ichung'wah mazee amekula moto na mambo ya media. We mzee rada bana, hii ni wiki ya pili nasikia ukizoza mambo ya media. Jusikisa ile kitu inafanya Kimani Ichung'wah abonde na media, anasema that kazi ya media inakuanga kuripoti mambo za jaba. Na saa pia anasema that pia sisi wa Kenya kazi yetu ni kutake up mambo za media zenye wamesema na tunazipropel hata ikuwe jaba, sisi tutakangi kujua. Sasa wewe unasikia aje? Kuna kitu inaitwa Public Audit Bill ya 2024 enye kulingana na Kimani Ichung'wah hii kitu ilianza last year January date 20, last year January 2024, si ati ni kitu imeanza this year 2025 ati after vile huyu Controller of Budget amekuja kuzoza. Na saa kitu inafanya Kimani Ichung'wah ablast watu wa media ni ati anasema that media ilikuja ikasema that hii Public Audit Bill inataka kunyang'anya hizo ofisi mbili nguvu, wakati yenye hizo ofisi ni independent. Na hata Kimani Ichung'wah anasema that mimi mwenyewe nakubali that hizi ofisi ni independent, so hakuna vile tunataka kuchukua nini zao. Akaclarify akasema that hii Public Audit Bill, okay, hiyo part mimi sijarada vizuri, hebu mtu atarada niambie. Hii Public Audit Bill inafaa kuweka sijui kualign into constitution na makosa sijui ilikuwa imefanyikanga 2016 ama ni aje. Like hii mambo ya hii bill yenye inaongelelewa saa hizi si ati ni ya kupiga akina Nancy ama rada ni gani. Then pia unajua the constitution pia ina stipulate, Jesus, mimi nimetumia stipulate kwa sentence, okay, achana kwa part, ina stipulate zile njia zenye zinafaa kutumika kuremove mtu kama Nancy kwa ofisi, na kulingana na article 251 hiyo sasa ndio inasema that zile ma circumstances zenye anafaa tolewe nazo ni apatikane kama ameviolate katiba ile vizuri kabisa, na pia kuna kitu inaitwa chapter 6 na pia kwa amevunja provisions za chapter 6. Sasa hiyo chapter 6 ni ya mambo ya leadership na pia mambo ya integrity, una get like sasa ati parliament haiwezi amka tu hivi waseme ati tumfute mboka because hiyo ofisi yake ni ofisi yenye iko very very independent. But hapa hivi wase wanafaa wakuwe mboka, hata si wabunge wa kibonga, inafaa ikuwe ni watu wa EACC ndio sawa wanaenda kuchunguza hii SHA pesa ilitumika, la hasha. Hey, okay, achana kwa kapata.